Mimi naitwa ASP Mashaka Juma Simba. Mimi kaimu mkuu wa gereza la Babati. Kwa heshima na taadhima, napenda kupokea vitu hivi kwa moyo mkunjufu na mikono miwili, kwa kuwa kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Nao shukuruni sana wana kikundi cha Umashi, Umoja wa Marafiki Manyara. Kwa hiki kitu mlichokifanya ni kitu ambacho kwamba tunasema ni wonderful. Kinatakiwa kiigwe na watu wengi wanaokuwa na magrupu yao, ili tuweze kuwapa watu ambao wenye mahitaji yao makubwa. Na kwa maelezo ya awali ya mwenyekiti yanaonyesha kwamba kikundi chao ni kikundi cha kuwapa wenye mahitaji, na sisi tunasema hapa gerezani hao walioko hapa wana mahitaji makubwa sana. Kwa niaba ya mkuu wa gereza napokea kama nilivyotanguliza awali kwamba navipokea kwa moyo mkunjufu na kuwaombea dua tena kwamba Mwenyezi Mungu awaongezee pale mlipopunguza, kile mlichopunguza basi mpate maradufu zaidi, na Mwenyezi Mungu awape moyo wa hivyo hivyo wa kupenda wale waliokuwa wamepungukiwa, tuweze kupata zaidi na zaidi. Niseme shukrani sana kwa niaba ya mkuu wa gereza la Babati. Asanteni.
Mimi naitwa Mr. Godfrey Patrick, ndo mwenyekiti wa Umoja Marafiki Manyara Sweet Home. Malengo ya kikundi chetu mbali na haya tuliyofanya leo, sisi tuna malengo mengi, lakini tuna malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kusaidiana kwenye shida na raha kama sisi wana kikundi, lakini lengo la pili ni kuifikia jamii yenye mahitaji tofauti tofauti. Kama mlivyoona leo tumeanzia hospitali ya Mlala, tumeona wagonjwa mbalimbali, tumetoa misaada kadri tulivyoweza, lakini hatimaye tumekuja kumalizia magereza. Kikundi chetu kwa sasa kina wana umoja 111. Kwa mujibu wa katiba sasa hatujaruhusiwa kuongeza mtu mwingine, nafasi zimejaa, watu wameomba wengi. Tunafikiria labda kwa baadaye wenye kikundi wenyewe wakiamua kama tuongeze kutoka 111 na kwenda hata 200, sisi tuko tayari kuwasikiliza kwa, lakini kwa sasa nafasi zimejaa. Kikubwa unajua faida zipo nyingi sana. Faida ya kwanza ambayo tumeipata kwanza, unajua unapotoa, unapoigusa jamii unapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hapa tumejitengenezea thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, ndio faida ya kwanza. Hawa watu watatuombea kwa sala, kwa kila namna. Kwa mfano tulipoenda pale Mlala hospitalini pale, umeona kuna wagonjwa wa kila aina, kila mtu uliyempatia kidogo ameshukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunajitangaza kwa yaliyo mema. Kikundi kinachofanya vizuri kinajitangaza kwa yaliyo mema. Hiyo ni mojawapo ya faida kubwa mbili ambazo mpaka sasa hivi tunazo. Lakini tunatengeneza network, tunakuwa na watu wengi, tunapata marafiki wa aina mbalimbali. Kwa mfano nakumbuka tulifanya mkutano wetu tarehe 15 mwezi wa 9, mkutano mkuu wa umoja. Tuliahidi kwamba tutakwenda kufanya matendo ya huruma, tumefanya. Lakini tangu kipindi kile tumepata marafiki wengi, tumepata maombi mengi. Kwa hiyo tumejitangaza na tunafahamika kwa mambo mazuri ambayo tumeyafanya kama kikundi. Msaada wa leo tulitoa uhuru tu kwa hiari kwamba kila mwana umoja achange kiasi kisichopungua shilingi 5,000. Lakini mpaka tunafunga jana hesabu tulikuwa na 681,000. Kwa hiyo msaada wetu wa leo umegharimu pesa isiyopungua 681,000. Wito kwa jamii, mimi ninawashauri wanajamii wote hasa walenge kuwasaidia wahitaji mbalimbali. Kuna watu wana mahitaji mengi mengi ambao kwa kweli wanahitaji msaada. Tumejionea hapa magereza kuna watu wanahitaji misaada mbalimbali. Tumeleta sabuni leo, tukaleta sijui mafuta ya kujipaka, lakini bado misaada. Kwa wale wenye uwezo, sio mpaka kikundi, hata mtu mmoja mmoja akipata nafasi basi afike kutoa misaada kwa wahitaji mbalimbali, wakiwemo wagonjwa pamoja na wafungwa.
Kwa majina mimi naitwa Bwana Revocatus Kamlus Ogalo, ni mwanachama wa Umoja wa Marafiki Manyara Sweet Home. Kikundi chetu kilianzishwa mwaka 2023. Kwanza kabisa ninajisikia furaha kwanza kufika maeneo haya kwa sababu leo tumerudisha faraja kwa wale wahitaji. Wahitaji wetu wa kwanza walikuwa ni wagonjwa hospitalini, wa pili tumewafikia wafungwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tumewafikia baadhi ya makundi ya wahitaji. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda tutafikia wahitaji mbalimbali. Faida ya kwanza kuwepo kwenye kikundi hichi, kwanza kabisa ni kufahamiana. Tunafahamiana katika nyanja mbalimbali. Kuna watu wengine wana mahitaji mbalimbali. Kuna mtu mwingine anaweza akawa ni mmoja marafiki ila ana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kwanza kuwepo kwenye kikundi hichi Ni faida kwamba unaweza kupata msaada ndani ya kikundi hiki.
Kwa majina naitwa Sweet Dominic Limo. Tumekuja kuwatembelea wahitaji ambao ni watu wa magereza wa kiume na wa kike na wa kike. Nimejisikia tu huzuni baada ya kuona mama wenzangu wako magerezani, basi na mimi roho huzuni tu ikanipata. Nimejifunza tu tusijisahau tukiwa huru kuja kuwasalimia wenzetu ambao wana mahitaji, kama wanawake wenzetu ambao wako magereza kama hivi leo. Kwa mara ya kwanza nimekuja, kwa kweli nimejisikia huzuni. Tumeletea sabuni za unga za kufulia, sabuni za miche ya kufulia pamoja na mafuta. Ndio. Yaani mimi nawashauri na pia nawaambia wasiwe na wasijisahau, wawe wanakumbuka kuwatembelea watu wa magereza, maanake tumezoea kwenda kwenye vituo vya watoto yatima, mahospitalini, kumbe pia huku magereza kuna uhitaji wa kutosha. Ndio. Uhitaji yao ni kama hivi mafuta ya kujipaka, sabuni za kufulia, pia nadhani hata mablanketi pia nadhani wanahitaji huo.
Mimi kwa majina naitwa Natalia Pontian, ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Marafiki Manyara Sweet Home. Tunamshukuru Mungu tumefanya matendo ya huruma kwa wenzetu wa hospitali ya Mrara, wagonjwa, hasa wodi ya wazazi na wajawazito. Lakini pia tumekuja kuwaona wafungwa na mahabusu hapa magereza. Tumewaletea baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi kwa mahitaji ya binadamu kwa uwezo wetu. Nimejifunza mambo mengi. Kwanza, kueneza upendo kwa hao wenzetu kwa kuonyesha kwa matendo, kwa kuja kuwatembelea. Na nimejifunza kwamba kwa mfano walioko huku magereza sio wote ambao labda wana hatia, lakini sheria imechukua mkondo wake. Lakini kuna ambao wako huku tangu wamewekwa magereza hawajawahi kuja kutembelewa. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tunatakiwa tufanye haya matendo ya huruma mara kwa mara, na tutaenda kujadiliana na wenzetu, tuambie na makundi mengine ambayo tunajua kwamba humu kuna wahitaji wengi sana, lakini sisi tulikuwa tunajua labda kinachohitajika ni sabuni, mafuta, ila tumejifunza, wametuambia mahitaji mengi kama shavers, sukari na taulo za kina mama.